Right Season 5. Season 5.
Nilikuwa naangaliana na Shaila hapa. Wakati jicho lake limepiga kama kana kwamba jicho liingie, sasa tukakutana uso kwa uso, kabidi tucheke tu. Kwa hiyo nasubiri hapa kitu gani kinakuja hapa. Lakini amekuja Mr. Right number 3, the gentleman amependeza. Yes, the man in black.
Kabisa.
Mpigeni makofi tafadhali.
Woo!
Mambo vipi bro?
Poa poa.
Uko fresh eh? Safi, sogea pale. Wewe unakwenda kutufungia dimba, unakwenda kutufungia gurudumu hili ambalo limebilingita toka saa 4, sasa hivi naelekea ka usiku fulani hivi ka watoto wamekwisha lala. Geuka. Unaondoka na nani hapo? Unahisi ni nani ambaye mtaivana? Unahisi ni nani mnakwenda kwenda sawa? Hautaki kumtaja huyo, unamwangalia taratibu kabisa. Tuna time. Mbona kama kazi ngumu hivi bro?
Wanaangalia chini
Wanaangalia chini jamani, muangalie ni Mr. Right. Msiangalie chini jamani. Msimwangalie ni Mr. Right. Msiangalie chini. Mbona mmekomaa upande mmoja? Okay. Bro, kazi nzito eh?
sana sana sana.
Pole. Fresh.
Tayari fresh.
Tayari.
Yeah.
Sasa nenda kamwambia daktari pale. Utaratibu unajulikana. Anayepokea mizigo, anayepokea lawama, anayepokea mabalaa ni Lulu Diva. Mnaona
Mabarua.
Na Lulu Diva anajua kazi yake, kaziba mdomo manake ingeonekana pale.
Ndio.
Haya, asante.
Fresh eh? Bro, naomba rudi hapa. Mumpigeni makofi jamani. Huyu ndio Mr. Right wa mwisho, mpigeni makofi mengi. Kule nyumbani naomba piga makofi mengi kwa Mr. Right number 3. Huyu ndiye ambaye anakwenda kutufungia dimba leo. Na mimi naamini kwa jinsi ambavyo ameingia, kwa jinsi ambavyo amepoa, kwa jinsi ambavyo kuna vitu fulani hivi mimi nafahamu dada zangu wanavipenda. Ah, wewe Deti Booth na mtu.
We.
Mimi sinakwambia fresh kabisa. Oya, ngapi hizo?
3, 2, 1.
2, 1.
I told you. I told you. I told you.
Ngapi?
2.
Okay.
Flora amewasha taa, Mina amewasha taa, na kati ya watu ambao nimewamiss ni Flora kwa sababu hajaongea muda mrefu.
Flora.
Flora ana mashabiki wengi ndani ya jengo na nje kule. Flora, hatimaye umewasha taa. Umegundua kitu gani leo? Ama umechoka kusimama hapo mama? Huyo sasa.
Nimependa muonekano wa Mr. Right. Mrefu, mweusi, afu amependeza kuanzia juu mpaka chini kwenye kiatu, kiatu chake kinang'aa. Afu ana mkono fulani hivi.
Alafu ana mkono fulani hivi.
Ana mkono fulani hivi.
Mkono unamaanisha mkono kama mkono.
Ukimshika hivi.
Ana mkono fulani hivi.
We, mambo yako hayo.
Hivyo ni vitu vyako. Haya, Bi Mina, manake wewe wakija mibaba unao.
Ehe.
Wamekuja vijana unao, unachanganya ujue.
Mi vitu vyangu hivyo, hana mambo mengi yanaonekana.
Mina kila kitu vitu vyako.
Sio sharobaro yani.
Hajasikia Mina.
Labda be.
Mina kila kitu vitu vyako.
Hapana.
Wewe aja
Hujanizingatia tu madam.
Achanganya sana.
Ila Mina, yani katan chap katoka kwa Mina, tamaa zitakumaliza.
we wafanya masiara.
Hii ndio nakuja ile swali. Kichwa kina vitu vingi, ile manisi kupende.
Yes.
Wewe vile nachanganya sana. Anyway, taa mbili za Mr.
Ila
Right si haba. Ameanza vizuri.
Kabisa.
Si ndio?
Kabisa.
Twende kwenye profile ya kwanza eh?
Ya tuende kwenye profile.
Yes.
Kwa majina naitwa Hussein Ahmad. Ila mara nyingi huwa natumia kama Cheni. Mimi ni mzaliwa wa Dar es Salaam. Kabila langu ni Mburu, watu wa Arusha. Naishi Magomeni.
Pia najishughulisha na sonara, pia najishughulisha pamoja na masuala ya fashion, mitindo.
Umezungumzia eh?
Profession yake ya elimu?
Elimu, masuala ya grad ya.
Elimu yake. Ah, you never know.
Eti elimu yako labda na diploma ya nini?
Diploma. Automobile.
Ya automobile.
Yes.
Fresh. Sasa kabla hatujaendelea, baada ya kuona profile yako nimesikia unafanya masuala ya modeling. Sawa eh? Mimi nataka uende mpaka pale urudi. Sawa eh? DJ. Jamaa zetu.
Eh? Oh! Oh my God! Kitu Garabi. Mimi binafsi, I love fashion.
You love fashion.
Sana.
Ndio.
Napenda sana mitindo.
Ndio.
Kwa hiyo nikimuona mtu najua yani huyu ndo mwenyewe. Yani you know anaiwezea. Na Mr. Right anaweza hawezi jamani. Oyo, make some noise.
Oh. Okay. Sawa. Je, miondoko ya modeling pamoja na profile yake itamuongezea taa ngapi hizo?
3, 2, 1.
2, 1.
Ndio wameondoka jamani.
Wameondoka.
Hebu ngoja kwanza.
Hii inamaanisha nini?
Sijajua kwa wao itakuwa ni nini shida, lakini inawezekana labda uoga pia. Wamemwona kaka watu maskini amepita, anavutia kweli, akisimama kwenye stage ya umodo. Kwa mwanamke labda ambaye hajiamini anaweza akaona mali yangu italiwa, atoboi.
Atoboi.
Kwa mimi naamini kabisa ni uoga tu, wala hamna kitu kingine chochote kile.
Unakumbuka wiki iliyopita Mina alisemaje? Alisema yule mzee akimwacha kwenye meza
Alifanyaje?
wakienda sehemu ya kama starehe, akimwacha kwenye meza
Hata akimwacha mna atamkuta pale pale.
Atamkuta.
atamkuta pale pale.
Labda pale kwa
Kwa
Asa mimi nakaangalia kaona uwe huyu.
Mr. Right.
eti Mina, kwa nini umeondoka?
Nimeondoka kwa sababu Mr. Right kama nilivyosema anaonekana sio mtu wa mambo mengi, that's why amenivutia. Lakini kitu cha kwanza, kijana mdogo, yani miaka yake siwezi date naye, yani amefeli hapo tu.
Miaka 24.
Miaka 24 mdogo.
Wewe una miaka mingapi?
Mimi na miaka 23. Siwezi kudate na mtu ambaye akanipita mwaka mmoja. Na nilivyomuona hana mambo mengi, yani yes.
Kwani ngoja nikuulize. Mina, naomba nikuulize. Mara ya kwanza mpaka ukawasha taa, ulivyomuona kwa muonekano wake, wewe ulijua na miaka mingapi?
Nilijua atasema 26, 27, at least ningevumilia, japo pia hiyo miaka siwezi kudate naye. At least ningemvumilia. Bado mdogo.
Ngoja nikwambie, angekuja akija kijana hapa miaka 24, sitaki kuzungumza kuhusu Mr.
Ehe.
Right, sijui maisha yake personal, sijui kipato chake, lakini nataka tu nizungumze kwa upande wako. Angekuja kijana hapa miaka 24, mwenye maisha yake mazuri, nikisema maisha mazuri, ana push to start, ana mjengo wake, maisha yake yamenyooka namna hii, kila mwisho wa mwezi anakuingizia kiasi kadhaa katika akaunti yako, pia usingepita naye kwa sababu ya umri? Au tunafanya kudanganyana humu ndani?
Inategemea.
Ni uongo, alafu mwisho wa siku.
Alafu pia sijamaliza sababu zangu za kuzima taa. Ya pili ni amesema ni modeling.
So amesema, umeona kabisa ametuonyesha hapa kwamba yeye ni moja.
Yes, pia yani siwezi kuwa peke yangu. Yani vitu vyake
Nilisema mimi kinacho yani ni kuto kujiamini.
hapana, sio kutojiamini.
Insecurities.
Tumsikie Flora.
Sababu ambayo imenifanya nizime taa Mr. Right, hiyo kazi yake ya umodo. Models wengi wanapenda maisha ya mseleleko. Mimi siwezi nikawa na Nampa hela mwanaume kila siku. Mimi nishadate na models kama wawili. Wanapenda mseleleko. Wanapenda mwanamke ndio yeye anampa hela. Hapana. Hapana.
Wanapenda mseleleko kivipi? Tujuze.
Wanapenda mtelezo. Ganda ya ndizi.
Sasa wewe Flora,
Wanaomba mpaka vocha.
Wanaomba mpaka vocha.
wanapenda mserereko. Angekuwa anapenda mserereko angeenda kufanya kazi ya kwa modo ya kutaka kulipa.
Anafanya ndio kazi.
Unafikiri hiyo kazi anafanya bure?
Wanafanya, wanalipwa hela, lakini bado wanapenda tena wanapenda na mama ambaye anakuwa na wewe lakini anakuwa na mama mwingine.
Nyamaza. Sikiliza.
Sasa Flora, mwenye huyo anayekuaga na mimama alafu anakuwa na wewe ni huyo wa kwako wewe, huyo hayuko hivyo.
Tuliza, ngoja kwanza.
Hapana, hapana, siwezi kuwa naye mimi.
Mr. Right Season 5. Season 5.
Right.